Hapo vipi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuko Gonge. Gonge mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, maeneo mengi yalikuwa hayana umeme ikiwemo na nyumba hii. Naongopa. Nyumba hii mwaka 2020 ilikuwa haina nini? Haina umeme. Na mimi nilikuja hapa, tulifanya kikao pale, katika kikao changu cha kwanza cha kushukuru, umeme huko kulikuwa hakuna. Leo upo haupo? CCM oye! Sasa niseme nisiseme? Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta mradi mkubwa wa umeme kwa ajili ya wanamafia wote, ambapo tunapeleka nguzo 40 katika kila kitongoji. Kuna kitongoji kimoja nimeambiwa hapa hakijafikiwa na umeme kabisa, kitongoji cha Urungwe, si ndio eh? Urungwe umeme haujafika kabisa. Niwape habari njema watu wa Urungwe, au umepita tu, lakini kule kutawanyika hujatawanyika. Niwape habari njema watu wa Urungwe, lakini niwape habari njema watu wa vitongoji vyote vya Gonge. Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameshatuletea nguzo na zimeshaanza kufika hapa Mafia. Katika kila kitongoji tunakwenda kupeleka nguzo 40 kwa ajili ya kufikisha umeme katika kila kitongoji. CCM oyee!
CCM.
Ndugu zangu, naomba niwape taarifa kwamba hii wilaya ya Mafia itakuwa ni wilaya ya kwanza kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo vitongoji vyake vyote vina umeme, vijiji vyake vyote vina umeme, mitaa yake yote ina umeme. Tafsiri yake itakuwa ni wilaya ya kwanza kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwashwa umeme kwenye maeneo yote. Kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oyee!
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
Ni sawa sawa. Sawa sawa. CCM oyee! Ndugu zangu, mengine wameyazungumza. Habari ya barabara imezungumzwa vizuri, lakini imezungumzwa vizuri habari ya kivuko. Ni kweli Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha bilioni 9.4 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu kipya. Ninafahamu ndugu zanguni kwamba tuna vikundi vya kina mama ambavyo vinahitaji au vinastahiki kupata ile huduma ya 10% ya vijana, wanawake na wale wenye ulemavu. Niwaondoe hofu ndugu zanguni, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta halmashauri yetu kwa mwaka inakusanya bilioni 1 na milioni 200, ambayo ukitoa 10% tafsiri yake tulikuwa tunapeleka milioni 120 tu kwa mwaka mzima kwenye vikundi hivyo vyote. Fedha hiyo ndugu zangu ilikuwa ni fedha ndogo sana kuwafikia kina mama wote, vijana wote na wenye ulemavu wote katika kisiwa chetu cha Mafia. Naomba niwape habari njema leo. Baada ya kuona hali hiyo mwaka 2020 tumeboresha ukusanyaji mapato, tumeongeza vyanzo vya mapato, tumedhibiti uvujaji wa mapato hayo na kuhakikisha kwamba mapato yanapanda kutoka bilioni 1 na milioni 200 mwaka 2020 mpaka bilioni 3 na milioni 100 2025. Hapo vipi? CCM oyee! Tafsiri yake ni nini unapopandisha mapato hayo? Tulikuwa tunatenga au tunapeleka milioni 120 kwa mwaka kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu. Lakini leo baada ya kupanda mapato imetoka milioni 120 mpaka milioni 310 kwa mwaka. Ukipiga kwa miaka mitano, zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 zilikuwa zimetengwa na kupelekwa kwenye vikundi vya kina mama, vijana na wenye ulemavu. CCM oyee! Ndugu zangu, tutakwenda kusimamia eneo hili ili kuhakikisha kwamba kila mama, kila kikundi, awe kijana awe mama au wale wenye ulemavu, wanapata eneo lao, wanapata sehemu yao ya mikopo hii ambayo haina riba yoyote kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oyee! Hilo ni jukumu ndugu zangu, tunaomba mtuamini, katika kipindi cha miaka mitano ijayo tutakwenda kusimamia eneo hilo. CCM oyee! Wazee wangu, ndugu zanguni, tunafahamu kwamba zipo changamoto za shamba letu ambalo mzee Jongo ameelezea vizuri hapa, sitaki kurudia. Tutakwenda kusimamia eneo hili, tujue mzizi wa fitina uko wapi na kitu gani tufanye katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Nimezungumza habari ya nyumba ya mganga, eneo hili tutakwenda kulisimamia katika kipindi kifupi kijacho. Tunafahamu tuna watumishi wetu kwenye eneo letu la zahanati bado wanakaa kwenye jengo hilo hilo la zahanati, katika muda mfupi ujao waweze kupata sehemu au nyumba ya kuweza kuishi. CCM oyee! Lakini mwishoni kabisa Nizungumze mradi wetu mkubwa kabisa wa maji wenye thamani ya bilioni 1 milioni 357 kwa ajili ya kata hii ya Ndagoni, lakini haswa haswa kwa ajili ya vijiji viwili, kijiji cha hiki cha Gonge pamoja na kijiji cha Ndagoni. CCM oye! Kwa tuna mradi mkubwa huo ambao tayari tumeshaupata, uko ndani ya ilani, lakini uko ndani ya bajeti ya serikali ya 25-26. Unaanza kutekelezwa mradi wetu huo. Lengo na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kufikisha maji katika kila eneo ili mama asitembee zaidi ya mita 100 kwa ajili ya kuyafata maji. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, dhamira na nia ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuboresha nyanja zote za kiuchumi, lakini nyanja zote za huduma katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini niseme tu, na mimi ndugu yenu, ambapo tumeishi wote kwa kipindi cha miaka 5, ikiwepo na hapa Gonge, hakuna msiba ambao umetokea Gonge sikuwahi kushiriki hata mmoja. Hakuna. Iwe Muislamu iwe Mkristo, aidha nitakuja mwenyewe au nitamtuma mwakilishi wangu na ubani wangu kufika kwa wakati, labda iwe sikupata taarifa ya msiba huo. CCM oye! Nimefanya hayo ndugu zangu ni kipindi cha miaka 5 kama kiongozi, lakini kama ndugu ambaye nilikuwa naguswa na matatizo yenu. CCM oye! Lakini tumeimarisha michezo, tumeimarisha huduma za afya kwa kuwasaidia ndugu zetu ambao walikuwa wanapata madhara mbalimbali. Tumewasaidia wanafunzi maeneo ya vyuo vikuu, mwenezi ameelezea vizuri, lakini vile vile tuliwasaidia hata vijana wetu waliomaliza vyuo kwa ajili ya kupata ajira kwa namna moja au nyingine. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nichukue fursa hii sasa kuja kwenu tena kwa ajili ya kuomba kura. Kwa ajili ya kuomba kura. Ndugu zanguni, uchaguzi ni tarehe 29. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitakwenda kufungwa saa 10 jioni. Lakini saa 2 asubuhi hiyo tunayozungumza ni siku ambayo au ni saa ambayo karatasi ya kwanza ya kupigia kura itagawiwa kwa mpiga kura wa kwanza. Tafsiri yake sisi tunatakiwa tufike eneo la kupigia kura au kituo cha kupigia kura kabla ya saa 2 ili zoezi letu la kupiga kura itakapofika saa 2 liweze kuanza. CCM oye! Kwa ndugu zangu, niwaombe sana, itakapofika siku ya kupiga kura, utakapofika eneo au sehemu ya kituo cha kupigia kura, utapewa karatasi tatu. Tunaelewana vizuri eh? Utapewa karatasi ngapi? Utapewa karatasi tatu. Mzee Jongo, naomba ile karatasi yako eh? Utapewa karatasi tatu na nitazionyesha na nyingine mnazo hapo. Karatasi ya kwanza itakuwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, au karatasi ya kwanza itakuwa ni ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi hiyo itakuwa na majina mengi, itakuwa na picha nyingi. Maana vyama vinavyoshiriki uchaguzi ni zaidi ya vyama 18. Sawa? Kwa hiyo kutakuwa na picha pale, picha mbili mbili kwa kila chama, mgombea urais na mgombea mwenza, sio? Kwa hiyo picha ukichukua 18 mara 2 ni ngapi? 36, sio? Kwa hiyo kutakuwa na majina mengi, kutakuwa na picha nyingi. Lakini usifadhaike na hizo picha. Ukishachukua karatasi yako ya kumpigia kura Mheshimiwa Rais, nenda katafute alama ya jembe na mnaiona hii? Chukua alama ya jembe na nini? Nenda katafute sehemu ambayo kuna alama ya jembe na nyundo. Ukiona tabu sana kuangalia alama, nenda katafute kijumba ambacho kina rangi ya kijani. CCM oye! Rangi ya nini? Ya kijani. Aidha mbele au chini ya rangi hiyo ya kijani au alama ya jembe na nyundo, kutakuwa na kiboksi au kisanduku ambacho kiko wazi. Nenda pale kaweke alama yako ya vema. Utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, umekichagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Baada ya hapo utakunja karatasi yako vizuri na kuiweka pembeni. Utachukua karatasi yako ya pili. Karatasi ya pili itakuwa ni ya kumchagua mbunge wa jimbo la Mafia ambaye atakuwakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi hiyo itakuwa inafanana na karatasi hii hapa. Ingawa hii wanasema black and white, sawa eh? Hii hapa ni ile ya kizamani, yani black and white, si kwa Kiswahili chake inakuwaje? Nyeupe na nyeusi eh? Naambiwa huku nyeupe na nyeusi. Mnaona eh? Mnaona hii karatasi itakavyokuwa eh? Sasa karatasi hii ina picha, inaanza na alama huku pembeni, huku kushoto kabisa, si ndio eh? Utakuta kuna alama imeanza hapo juu, sijui chama gani, sawa? Alafu cha pili yake utakuta kuna ile alama niliyotaja ya jembe na nyundo. Lakini vile vile hiyo karatasi siku hiyo itakuwa na ni colored, ni karatasi ambayo ina rangi. Kwa hiyo bila shaka itakuwa na rangi ya nini? Ya kijani. Hilo eneo la pili utaacha hiyo sehemu ya kwanza, wala usiangalie kabisa. Chini hapo usiangalie kabisa, nenda hapo katikati. Ukishafika katikati utakuta kuna alama ya jembe na nyundo, kuna rangi ya kijani, lakini pameandikwa CCM. Tunaelewana vizuri eh? Mbele kabisa kuna picha yangu mimi, ndugu yenu, jamaa yenu, rafiki yenu, mtumishi wenu, sawa eh? Na bahati nzuri hapo mimi sifanani na wa juu wala sifanani na wa chini. Wazungu wanasema man alone. Sawa eh? Kwa hiyo chukua hiyo karatasi, kabla hujapiga tiki unaweza ukaisogeza kidogo ukasema Kipanga we mwa mwa mwa. CCM oye. Tumeelewana vizuri eh? Alafu chukua kalamu yako sasa, kuna kijumba ambacho kiko pale, kuna kijumba ambacho kiko wazi. Weka alama ya V. Weka alama ya vema kwenye eneo hilo, utakuwa umemchagua Omari Juma Kipanga, umechagua Chama cha Mapinduzi, umechagua maendeleo ya Gonge, maendeleo ya Ndagoni, maendeleo ya Mafia, lakini maendeleo ya Tanzania. CCM oye. Hiyo itakuwa karatasi ya ngapi? Ya pili eh? Unamalizia karatasi ya tatu, wewe unaikunja vizuri, unaiweka pembeni, unachukua karatasi yako ya tatu. Karatasi ya tatu nayo vile vile ina picha tatu, ina majina matatu. Lakini jina unalohangaika nalo au jina tunalokwenda kulitiki ni jina la katikati. Kwa hiyo utamwacha yule wa juu na utamwacha wa chini. Angalia alama ya jembe na nyundo, angalia rangi ya kijani. Pale mbele kabisa kuna picha ya Injinia Jongo, imeanza na jina kabisa la Jongo pale juu, lakini unaweza usihangaike na kusoma. Lakini mbele kabisa kuna kijumba ambacho kiko wazi. Nenda kaweke alama ya vema kwenye kile kijumba cha mwisho pale cha katikati, ambapo utakuwa umemchagua Halifa Abdrahmani Jongo kuwa diwani wa kata ya Ndagoni, kuwa diwani wetu katika kijiji hiki cha Gonge, kuwa diwani wetu katika hii wilaya ya Mafia, kuwa kiongozi wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi? Hapo vipi? Nimeeleweka hapo? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, muda umetaakhiri sana. Niwashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza kwenye kikao hiki. Ni kikao chetu cha mwanzo, sio cha mwisho. Tutaendelea kupita huku kwa ajili ya mikutano hii. Leo naomba kila mmoja wetu aondoke hapa, aende akawe balozi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, aende akawe meneja wa kampeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, ili siku ya tarehe 29 umbebe mwanao, umbebe jirani yako, umbebe rafiki yako, umbebe swahiba wako, umbebe ndugu yako kwa ajili ya kwenda kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kumpigia kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan, QS Omar Juma Kipanga na mzee wetu Mzee Jongo. Hapo vipi? Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na niwatakie safari njema, mrejee salama majumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.